Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Mwangalie wazalendo njo bale banaingia Katana, bana lala Katana, biko Katana saa hii. Angalia wazalendo njo bale biko nafanya sécurité Katana, bale ni wazalendo muko mnaona gisi biko wanapitapita banafanya sécurité Katana. Njo ile kabisa muone Katana pale.
Moi je suis à Katana. Aster je suis à Katana.
Aha.
Hakuna hata mtu mweko napita mubalabala isipokuwa bazalendo tu ndio wanakamata tu nani disposition ya centre ya Katana.
Sikiliza wandugu. Yeah.
Mule mwanasema vile kabisa, anasema bongo sana, anasema bongo sana.
Ndio kabisa.
Si hapa hakuna kutoka. Ina jia message inaingia mubalabala tu, me Katana yote hakuna mtu na watu watushakimbia.
Aki wanasema bongo kabisa.
Banatuambia kabisa donc leo moto égale moto.
Yeah.
Mwanasema vile anasema bongo.
Ndio. Yes, wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwa katika hapa asubuhi ya asubuhi kabisa, nikilamkia kuwapatia habari yetu kemkem. Habari inafika, amka sasa ndugu yangu, usikilize moja kwa moja habari zetu za asubuhi ya asubuhi. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Niko hapa mbele ya mikrofoni ya hapa ambapo nipo kabisa, nikikupa moja kwa moja habari zetu za leo kabisa. Asubuhi ya asubuhi tunakupa moja kwa moja ili kwamba upate kusikia wewe mwenyewe kwa sauti yako, usikie ni kitu gani kinachokuwa, na wewe mwenyewe kwa sikio lako upate kusikia kitu gani kinachoendeka. Nitakachokuambia tu, ponda subscribe yako ikiwa ni mara yako ya kwanza kusikia Kolomboka. Unafika ndugu yangu, hapa ni chaguo la wote kabisa. Mimi ni shene moja mojawapo Bukavu, Goma, Uvira, Fizi, Shabunda, Lubumbashi, Kamituga, Mwenga, mahali pote duniani, Amerika, Asia, Australia, wapi kule kote, ni shene moja inayotumia ukweli kiasi kikubwa kabisa, ambayo kabisa tumeshuka mbele yenu tuambie sisi ni watumishi wenu. Yaani sisi tunawatumikia nyinyi pasipo nyinyi kutuona. Yaani tunawatumikia kabisa. Wengi wananiambia Kolomboka, tunahitaji image yako tukuone, parce que nous sommes amoureux de Kolomboka. En tout cas ba mama, ba dada, ba nani, ba kaka, niko petit à petit tutafika tu kule ku image yetu na mtaniona kivyangu kabisa originale. Mtamuona originale kabisa bila shaka kabisa. Kwa siku ziko mbele hapa tunatarajia kabisa kufanya live, kila kitu kyote tunakuwa tunafanya direct, na hapa kabisa Kolomboka atakuwa ameonekana wazi wazi, kila kitu kyote kitakuwa ojiste. Lakini kwa wakati hii kwanza muniache kwanza nifanye hivi, maana kuna sababu. Mimi ni wako hule hule mpendelevu, mwenye ananipenda tu afanye peace. Ule mwenye analinga Kolomboka, amoureux de Kolomboka, afanye peace. Na hapa na mimi nitafanya peace kwako, maana nimekupenda sana ndugu mpendwa unayekuwa pamoja nami. Nashukuru sana watu wote ambao walionikosoa, wananiambia ya kwamba mahali ambapo wamama wale walivaa uchi kwa ajili ya kuchunga mwingine ni Fizi, huko Fizi huko kabisa ndio kwenye balifanya ile bokoko bokoko. Asa hapa Fizi antuka tunasema merci kwa wale bachawi wote, wale balozi wote benye balijiunga fasi moya, na banasema kuliko tukule batu, acha tufanye dawa zetu kwa nchi yetu, tuprotege nchi. Ile ni bulozi nzuri, hapana bulozi ya kukula nyama ya mtu, kukula mtu, hapana, ile ko demode. Sasa hii tunataka developer le bulozi yenu sasa, tuifanye ikuwe bulozi ya kuchunga nchi sasa.
Maanake saa hii ni kusema mlozi wote anakuwa mzalendo. Sasa siyo balozi ya Bukavu, balozi ya Bukavu muko wapi? Bakule Kalubanda, ba mama ya Kalubanda na kule Kabarega kule chini ya Regie des Eaux uko napanda Igoki kule. Nyie kazi yenu ni nini? Ale mujitie na nyie fasi moya, balozi wote mujitie fasi moya, tunataloga M23 wapate birimbo saa yenye biko wanapata huko na huko Katana. Wazalendo wamelala Katana kabisa mzuri sana veki, mimi nakwambia doria iko mzuri sana kabisa. Nimeshukuru Dieudonné petit fils ya mwami wa Luhihi ametusalimia, ameniambia Kolomboka, merci vraiment, tunashukuru sana. Huyu ni petit fils wa ni mjukuu wa mwami wa Luhihi. Antuka nashukuru sana mzee Dieudonné huko kabisa, tunasema hatunasema kwenye huko juu ya sécurité yako, alors tunasema merci mingi ndugu yetu huyu ni mjukuu wa mwami wa Luhihi. Na hapa kabisa tunawaambia, tunawatakia baraka kabisa kila mtu kwenye iko tunamtakia baraka. Wale ambao wanaomba Mungu nao wajikusanye fasi moja, wa pasteur bana balozi bashajikusanya fasi moja, balozi ya Fizi balishajikusanya fasi moja, wanasema masiku hawataloga mtu mkanisa, bataloga kwanza M23. Donc ni kusema tutakia kiangalia vingine nyuma hivi kwanza vya bulozi vinaisha mu niveau za Fizi kule. Ni kusema saa hii balozi wote wanajilunga pamoja, wanajitia pamoja, wanasema ya kwamba tutaanza kwanza tuloge M23. Baada ya kuloga M23 tukie sasa endelesha bulozi yetu. Sasa siwe kama mtakuwa tena na bachoma wala vitendeka hai. Bo ule mlozi mwataloga mtoto, analoga mama, analoga ndugu, analoga ule ni kumchoma kabisa. Lakini mlozi ambaye analoga balabala ili kwamba ile balabala wale wa M23 wasifike hapa kabisa, huyu anakuwa amechunga nchi naye ametumia nguvu yake ya uchawi kwa kuchunga nchi. Sasa pasteur na nyie muombe mkemee zile pepo za wale balozi, lakini msikemee pepo za kusema basiloge aba ba M23 tena, mtakuwa mmeharibisha dawa. Hapa sijui bitakuwa ba pasteur munisamee, sio tutafanya maraba comme ça aba balozi benye biko wanaloga ba M23 na bale benye wanaloga batu, sio tutabadifférencier namuna gani kusudi tuambie Mungu asaidia aba balozi nabo bafanye kazi yao mungambo ya vita, na aba benye biko na besoin ya manyama ya batu Mungu abapige kabisa fimbo, si vile ba mama na badada. Bale benye biko nafunga libala, banafunga ndoa za batu, bale tunabaekarte, bale ni balozi babaya sana. Bale benye biko banaua batoto ya batu ni balozi babaya. Me mlozi wa mzuri ni ule mwenye anachunga nchi yake katika ulozi wake, hata kama hataenda mbinguni, lakini alichunga kwanza. Toute l'autorité vient de Dieu. Wanasemaka manake na mlozi naye autorité yake alitoka kwa Mungu, ndio wanasemaka ndugu zangu. Bo seulement tujue réalité juu Mungu njo baba wa byote, byote ni Mungu ndiye anavifanyaka. Donc ni kusema kila kitu chote kinakoka kudunia ni Mungu njo mwenye anafanyaka byote, ye njo komanda wa byote. Na ule shetani, na ule mlozi, na ule nani, wote biko sous contrôle ya Mungu. Alors tunasema sasa Mungu afanye kazi yake. Mimi nimeamini Mungu na naamini nguvu za Yesu Kristo kwamba alitukufia kumsalaba. Na hapa mimi siamini uchawi, ninaamini nguvu za kimungu ambazo zinaweza zikalinde dunia mzima na zikalinde nchi yetu, na hapa zikapatie wazalendo nguvu ya kihatari. Lakini ninajua kama kuna watu wengine ambao wana nguvu zingine ambazo zinaweza kusaidia nchi yetu kwa kutufikisha mahali pazuri. Na hapa mimi napiga bravo Ukikwata mlozi muonasaidia nchi yangu mi na kupigia bravo juu mimi nayo kama baki ukichanja batoto yetu banaenda kuvita lisasi inakuwa mai pale, ile ni ulozi mzuri sana, ni kitu nzuri sana. Na mimi ikiwa nichanje hayo nikuwe mai hapa ni sawa kabisa, lakini haitatosha Yesu Kristo mumie, sababu Yesu iko ndani yangu na mimi ndani yake. Huyu ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Nataka tu nikwambie kama wazalendo wamelala mzuri sana Katana. M23 ilishaogopa kupanda Katana. Sibakuye sasa, si banasema biko bana nguvu. Hivi sai ba jamaa yetu, ba petit yetu, ba ndugu yetu, ba grand yetu, ba tate yetu, ba nani yetu, njo biko banatembea mukatana na Kabamba. Basi badanganye, oh balisha toka, oh nini na nini, bongo. Ile ni maneno ya adui. Adui ndio iko nasema oh balikuya, lakini nyuma ya pale kukuya bakasikia tu M23 na kuya bakakimbia. Juu tuchange idéologie, tuchange batu idéologie, tusiwaambie oh ka M23, tusionyeshe kama M23 inachoka ishakuwa kitumba ya nyoka. Mimi nakwambia juu ya boga balienda sasa bakaita batu Bukavu. M23 ilienda kule makartier la te na mfasi ingine banaita batu oh mukuye kwanza tubaambie, mukuye kwa so muko naita batu muwaambie nini? Oh, unaona hivi sasa tunakuwa bamoya, hivi sasa tutaishi pamoja. Uko najiforce juu ya nini? Mbona soda wa Kongo akukuwaka najiforce iko na itaita batu We uko najiforce kwa nini? Oh, mukuye tufanye karenyo, hivi sasa tunakuwa bamoya, hivi sasa tunapasha tembea pamoya. Ukifanya manifestation mtakuwa hatutajua ba identifier adui na civile, hatutajua ba identifier. Sasa kama mtajua ba identifier, si mtoke mwende kama mbajue, kama amujue adui wenu mtoke mwende. Mutoke mwende juu amujue adui yenu ni nani. Alors ndakwambia kama we mwenye ulikuwa nasema oh hatutajua gisi gani tutaba identifier nini, hauko mkongomani. Kongo iko pays souverain. Kongo ni Kongo ya batoto ya bakongomani, ni Kongo ya bajuku na bajukuluza ya bakongomani. Tuko na droit, amwezi kutunyamanzisha bongo yenu, amuta tunyamanzisha. Tukiona mabaya tutafanya manifestation kubalabala yetu yenye tulijenga na makuta yetu, tujenga na mikono yetu. Tutaingia mbalabala, mukitaka muidentifie adui, musimuidentifie ile shai tuone vile ile ni yenu ile. Alors kitu kenye shi tunataka baambia, amutakuwa munakimbilia mubatu mwanze ita batu oh mketu baambie okay ça va, mukimbie mubaite bale bale batu benye uko naita na njo bale bazalendo. Alors kama unatafuta kaua sasa, anzia kubale benye uko naita kwanza, uko naona eh? Ba M23 balisikia boga beke, banasikia boga, bananza nafanya marenyo na batu. Oh, munaona muko na bembeleza ye kuishi na batu. Ile ni kubembeleza bembeleza kuishi na batu. Unaona ishi na nyie tuko tu bamoya, unaona bale bazalendo njo ba adui huko, we njo adui. Mzalendo ni mtoto wale mwingine, bale benye unaona banashimama mbele yako pale, ule mzalendo mwenye uko unaona nakuya kule ni kakake na bale, ni dadake na bale, ni shangazi yake na bale, ni babake mloko na bale benye banashimama mbele yako. Make acha nikwambie kama na ile budongo unashimama ako pale ni ya wale wale wazalendo. Kenye kinaonesha kama haiko budongo yako kikweli, ndugu yangu, hata munajibana sama kol patexe Mubukavu, Mugoma, wapi, hata munajibana sama kolo patexe, hata munafanya kama ni nini, munakuwa napatia kila mtu 10,000 francs ya par jour, batabapigia mikono juu ya ile 10,000 francs, lakini abatabapigia mikono juu muko watoto ya pale. Kia kwanza we muko nasema pale hawezi onesha kwenu au atuyue kwenu. Kia pili we muko nasema pale aujulikani hata mwili vile nyoko nasemea kwa tukuyue, tunakuyua juu ya M23 unakina hatuyu hata kwanza jinako.
Uko naona me bale bazalendo ni batoto ya pale pale kwenye muko munasemea, ni bakakaki na bale batoto benye munona pale, ni ba loko yake na bale bababa benye muko munona pale, ni bakakaki na bale bamama. Sasa wewe uko unasema oh nini ni mainitili, mwende kwa mtoshe ile mamaiti yenyeko mukansa yo muizike mbele ya watu, kisha ndio muke museme sasa binye muko munasema. Mwende kwa mufufule bale bemuko natupa mulaki na muruzizi hapa Goma nafasi ingine pale, tutaitika binye muko munasema mzuri. Muturudishie bale batoto benye muko muna kidnapper munababeba mukisoda kwa nguvu pale, tutasema antuka babatu ni batu bazuri. Biblia inasema tutabajua kwa matendo yao. Tutabajua kwa matendo yao, na tulisha bajua kwa matendo yenu. Alo, hakuna kitu kingine kinye tutaweza kusema isipokuwa tukubambia mufunge mizigo, tulisha bachoka, mwende sasa kwenu. Société civile ya Sud Kivu, na mie niko ndani na wengine wako ndani, wametangaza ya kwamba wanapatia 72 heures M23 AFC Rwanda wanawapatia 72 heures movile ya Bukavu wakuwe wametoka, sababu waliwapokea mzuri comme il faut. Tunasema tunapokea bageni benye banakuya, mgeni ampigaki. Wakati unapokea mgeni unampokeaka na kuna shida, unampokea unazania kama unapokea mtu mzima, kumbe unapokea nyoka. Alors wakati balibapokea sasa, banakia kutana muko contraire, uko mgeni mwizi unaiba gari za watu, uko mgeni mubakaji unabaka badada, uko mugeni muuaji unaua bandugu, uko mugeni mwenye hauna kabisa. Na société civile na population ya Bukavu inatoa barua inasema ya kwamba inawapatia 72 heures mutoke bonema muvile ya Bukavu. Kama mutaenda kwanza Goma, na Goma tukishafika mutaenda nafasi ingine. Alors mutoke tu Bukavu gisi mulikuyaka na mizigo yenu na mamatela zenu zenye muliletaka kumigongo na bumamai wakunya we mulikuwa munakunya, mutoke muvile ya Bukavu, mudégage ville ya Bukavu. Gouvernement irudie ama iache ville ya Bukavu. Tunataka ikuwe vile, ikuwe ville yenyeko morte, kusikwe soda. Tunataka kabisa mutoke muvile ya Bukavu. Hii ni lettre, ni barua ambayo imefunguka kabisa na imeandikwa na société civile ya Sud Kivu. Na kama haiko vile, ni kusema kuanzia kumutoto wa bébé mwenye anazaliwa leo kufika mpaka kumuze mwenye ana meno, shie bote tutaingia mbarabara ya Bukavu, mutuuwe, tutabanyangula mwele mabiro. Mulisha lunguza bureau ya polisi sivile, mulisha bomola manyumba za leta na ba fonctionnaire ya leta, mulisha lunguza madocuments za gouvernement. Munataka tena nini? Musha lunguza, mutaandikia ku kitu gani? Hatutaki ile kama njo ma république yenu kama Dikivu, mwende navyo kwa mulitoka kule, kama ni wapi njo mwende navyo. Mais Bukavu ile haiko, Sud Kivu ile haiko, na Nord Kivu ile haiko. Alors murudie kwenye mulitoka. Muhoza alibambia kama atabasaidia, mwende mpiganie naye Uganda. Mwende mwambie ule Muhoza wenu, ule mtoto wa Museveni, abapatie fasi Uganda. Kule Uganda nako kuna kwaka Banyankore, bale Banyankore nabo muko na lugha moya nabo, si mwende mpiganie kule Bunyankore, mwende kule Uganda kule, kama njo wapi, mwende mpiganie kule, njo kwenu kule. Mais hapa haiko kwenu. Na ule Muhoza mumwambie hivi, hii ni message niko napatia AFC, mwende mwambie ule Muhoza ule mtoto wa Museveni ule, mwende mumwambie kama munataka sasa kupigania kule, mkishinda kule mtampatia Kisangani. Kisangani hakuna vyenu kule, batoto ya Kisangani mwaole aba bajamaa bakifika kule, bazalendo ya Kisangani tunasema partout mufunge njia, bazalendo ya Ituri mufunge njia, bazalendo ya wapi nyie bote kabisa, tunataka bazalendo bote bashimame na basoutenir gouvernement yetu kwa kupigania inchi yetu. Hapa kabisa atupiganie mutu, hatuko basoda ya Tshisekedi, tuko basoda ya budongo yetu, ya mababu yetu, tuko majeshi ya taifa ya Kongo, hatuko majeshi ya Tshisekedi wala ya mtu fulani, politicien fulani. Nous sommes là pour la population